Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Jana mwezi wa 4. Akawa ananitokea kwenye ndoto, ananiambia anahangaika kule aliko. Ananiuliza unanikumbuka? Nikamwambia nakukumbuka.
Hapo ni kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Sawa.
Akaniambia mimi huku niliko nateseka, nataka kurudi nyumbani.
Huku aliko anafanyaje?
Anateseka.
Anataka arudi wapi?
Nyumbani.
Ukumbuke kwa nini anamfuata kwenye ndoto. Ni kwa sababu yule haonekani kwa macho ya nini? Macho ya nini?
Ya mwili.
Ya damu na nyama. Tayari alishawekwa katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo akija anakuja katika nini?
Anakuja roho.
Lakini ukitaka kumdhihirisha anaweza akatoka rohoni akaja wapi?
Mwilini.
Aha, sasa uelewe. Imekaa vizuri eh? Ndio maana anamjia kwenye ndoto na ni uhalisia, kwa sababu walisema kwamba huwa wanakuja na mme wake. Anamtaka mme wake, na wamesema hawajampeleka shambani kule maporini kwa sababu mpaka aende na mme wake. Na huyu bosi akilazimisha, huyu jamaa ana hasira. Sema ana hasira.
Ana hasira.
Ehe.
Nikiwa nimelala siku moja nikawa nimelala, Nikaona, nikaambiwa inuka, nikainuka.
Sawa. Sawa.
Nilipoinuka nikakutana na visoke vitatu vimeshaingia nyumbani.
Ulivyoona kabisa visoke?
Nilisikia tu viko vinalia.
Vinaliaje?
Vikaanza kulia, vilikuwa vinalia Kiislamu, vinaongea Kiislamu, yani Qur'ani, vinaongea kama vile Qur'ani.
Kumbe visoke vinaongeaga Qur'ani jamani.
Baada ya hapo nikainuka, kwanza nilipigwa na pressure hapo hapo.
Ukaanguka.
Nikakumbuka hata kama umelala unaomba, Mungu anakusikia. Nikaanza
ngoja kwanza. Yani iko hivi. Alishtuka akasikia sauti za Qur'ani, sawa eh? Watu wanasoma Qur'ani, ilikuwa sebuleni.
Walikuwa bado wako nje.
Walikuwa nje ndo wanakuja. Baada ya kuinuka ukashtukia umeanguka. Kama pressure, akasikia kama nini? Maana yake ilikuwa ni vita ya kiroho. Hawaji hivi hivi, wanakushambulia kwanza. Sasa alipoanguka akakumbuka kwamba hata kama umeanguka, kwa sababu unaye Yesu usiogope. Mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Ehe. Ukaanza kuomba.
Baada ya hapo nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba, nashusha moto mahali pale, nikasikia
akaanza kushusha moto mahali pale kwa jina la Yesu.
Nikasikia kama vile watu watatu wamekimbia.
Akasikia watu wangapi?
Watatu
wanakimbia. Ukasikia vishindo.
Nikasikia vishindo. Baada ya hapo nikaanza kuwatafuta watumishi usiku. Simu zinaita hazipokelewi.
Wamelala.
Nikasema sasa leo hii ndio siku yangu sasa.
Kwamba wamekuja kunichukua na mimi.
Baada ya hapo nikaendeleza tena maombi. Nimeendeleza maombi.
Wewe ukazani huko peke yako.
Nikajua, mimi nilijua nina Mungu kwa sababu nilikuwa najua ninamwamini Mungu atanitetea.
Hallelujah.
Yes. Ya, uko peke yako hata kama unakutana na vita namna gani, uko na Yesu. Sema amen. Kwa sababu amesema mimi nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Yesu alipopaishwa kwenda juu ndipo aliposhuka. Si unaelewa anachosema? Sikiliza, anawaaga wanafunzi wake, anapaa kwenye kitabu cha Marko 16:20. Alipopaa ndipo anawaambia nitakuwa pamoja nanyi. Wale wanafunzi wake wakaenda kote kote wakihubiri Injili na pamoja na nani? Biblia inasema akitenda kazi pamoja nao. Kwa hata sasa yuko hapa. Suseme amina. Suseme amina. Suseme amina wewe mama fulani pale.
Amina.
Hey, kwa hiyo ukiwa umeokoka umemwamini Yesu, uamini kwamba uko na nani? Na Yesu. Haijalishi umelala usingizi. Yalisema eti Roho Mtakatifu huwa anashuka. Ukitaka tu kuja, Roho Mtakatifu anashuka, anamshukia huyu. Anamshtua, amka omba. Akiamka kuomba, gari lao linaungua. Likiungua wanakimbia kwa miguu. Na hata siku hiyo anasema gari iliungulia pale mlangoni. Likaungua mlangoni alipoomba. Gari ikaungua, kuna kifaa kiliungua, ikashindwa kuruka. Kwa hiyo wakakimbia kwa miguu. Wakakimbia, eti anapozidi kuomba ule moto unawafuata.